Anasema ya kwamba ni mzima, anashangaa kuna kitu kimezaliwa ambacho hakikuwepo. Kama alikuwa kipofu ataona, kama alikuwa ana uvimbe atakuta ule uvimbe haupo, kama alikuwa na kidonda atakuta kimekauka. Nyanyua mkono wako juu, ninakomandi sasa, nguvu inaanza. Mchawi yoyote una mamlaka, umenyamazisha chini. Baba, ninakomandi nguvu ya Roho Mtakatifu ije kwa yeye uliyemlipia kwa jina la Yesu. Kuna mama ameteseka sana na uti wa mgongo. Bwana anampa usingizi sasa hivi, kwa sababu naona Roho wa Mungu anafanya operation kwenye mgongo. Mgongo huu umelika. Umelika ni kama sasa hivi hajaelewa vipingili pingili naona. Lakini shetani anakula huu mgongo kuanzia kwenye kiuno hapa mpaka huku juu. Anakula huu mgongo. Yes, utasikia tu usingizi mzito. Mtu akilala usingizi, ile kapeti kwa wapi? Kama amekuja nayo mtausaidia. Fumba tu macho. Alafu amini. Wahudumu mwe makini kuangalia watu, tayari inatokea. Tayari inatokea. Mpishe kwa hao wagonjwa. Kuna mtu tayari namuona yuko usingizini. Asije akamkia sehemu ya mbele. Naenda haraka haraka. Ukiona mtu tayari usingizi umeshamchukua, ujue Roho Mungu anafanya operation. Ndio nguvu ya Mungu inafanya kazi. Mwingine mtaona anaanguka, mtamsaidia. Naona mambo ya ajabu hapa. Yaani hiyo haina mjadala na shetani. Mtu akiamka tayari ana muujiza wake. Tayari ana muujiza wake. Wewe fumba tu macho hapa, amini ninachosema. Upangi wewe kulala, utashangaa usingizi unakuja. Na usizuie, ni Roho wa Mungu. Kuna mtu anapelekwa kwenye maono. Tulikuwa tunafundisha maono asubuhi. Kuna mtu anapelekwa kwenye maono kupitia usingizi huu. Ninaona Mungu anaanza kumwonyesha tatizo lake liko wapi. Kwa ingia tu, kuna maono Mungu anakuonyesha. Kuna maono Mungu anamuonyesha mtu ni mtumishi wa Mungu wa kike. Wa kike, jina lake linaanzia na A, linaanzia na A. Mungu anampeleka sasa hivi kama ana roho ya kinabii, anampeleka, atasikia raha ya ajabu sana. Alafu sio nisaidie yule pale. Monda saka bosa. Monda saka bosa. Usiogope, wewe jiachie. Hakuna atakayeumia, hakuna atakayefanya. Usimfunge Roho Mtakatifu. Unaona kuna watu wanalazimika. Usingizi huo unakuja. Wala usiwe mtazamaji wa mwingine. Kwa sababu inatokea wakati huu. Inatokea wakati huu. Roho Mtakatifu mwagika. Mwagika zaidi Roho Bwana. Fanya operation. Fanya operation. Nguvu ya Mungu imeanza kutembea. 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 Hiyo inatembea. Hiyo ilutu ndani ya maisha yako. Hiyo, yes, yes. Nguvu ya Mungu imeanza kutembea. Unaona? Lazima hapo. Ndipo sasa. Nguvu ya Mungu imeanza kutembea. Nguvu ya Mungu imeanza kutembea. Unaona? Huyu anaponywa wakati huu. Nguvu ya Mungu imeanza kutembea. Yule pale anaponywa. Nguvu ya Mungu imeanza kutembea. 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 Namuona mtu ana vidonda mdomoni. Yes, namuona ana vidonda mdomoni. Hiyo operation inakuja juu yake. Yaani kuna vidonda mdomoni. Nguvu ya Mungu inaanza kutembea. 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 Kuna mwanafunzi akili yake ilikuwa inachukuliwa na wachawi darasani. Yes, anapata usingizi wakati huu. Sijajua ni nani, lakini Mungu anarejesha akili yake. Nguvu ya Mungu inaanza kutembea. Yule pale, asante Yesu. Nguvu ya Mungu inaanza kutembea. Nguvu ya Mungu inaanza kutembea. Katika jina la Yesu. Nguvu ya Mungu inaanza kutembea. Mapepo yanalipuka, mimi sijakemea. Mimi nataka operation. Pepo, habari gani? Habari gani? Wameanza kushtuka kabla sijaanza kukemea. Anasemaje? Wewe endelea, endelea, usingizi unakuja, usimsikilize pepo. Nguvu ya Mungu inaanza kutembea.